Uhali gani ndugu mfuatiliaji wa michezo na burudani kutoka hapa ndani ya viunga vya soka na michezo. Sisi tunakuletea kama ilivyokuwa ada yetu zile habari zenye uhakika na uthibitisho zaidi kuhusiana na michezo pamoja na burudani. Na kwa wewe ambaye ndiyo mara yako ya kwanza kujiunga nasi ama kukutana na chaneli hii, basi tumia muda huu wa dakika moja kuweza kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili usiachwe na kupitwa, lakini pia utakuwa ukijipatia miendelezo ya habari pamoja na mastori mbalimbali ya michezo kila siku. Hapa ni sehemu husika ambapo tunajadili kwa pamoja na kuyazungumza maswala pamoja na mijadala yote inayoibuka huko mitandaoni kuhusiana na swala la soka na burudani. Sakata kubwa la mchezaji Yusuph Kagoma ambalo lilikuwa likilindima, kila mmoja amekuwa akilizungumza kwa namna yake, kila mmoja amekuwa akiliongea kwa utofauti. Mambo haya sio ya kwanza kuweza kutokea kwa wachezaji kuweza kuwa na conflict pamoja na mitafaruko na kuibua mizozo mitandaoni, kitu ambacho hata kwa Kagoma hiki nacho sio kwa mara ya kwanza. Tumeona klabu mbili za Simba na Yanga kama zikionyeshana umwamba hivi katika kuvimbiana nani atamchukua Kagoma, lakini mwisho wa siku tumeona 90% Kagoma dirisha dogo lazima adondoke klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ambazo hizi ni za chini, hazijakuwa official zaidi, lakini tetesi siku zote huwaga zina kitu ndani yake. Unaambiwa kama lipo basi linakuja, na hivi ndivyo ambavyo imeweza kukadiriwa na kufikirika siku ya leo kwenye michezo na burudani. Na mimi nikukumbushe tu, unaweza ukaacha maoni yako hapo chini, lakini pia ukaelezea na wewe ukatoa uelewa wako kuhusiana na hili sakata la Yusuph Kagoma kuonekana design fulani kama anabezi hivi na upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa muda wote ule tutarajie kumuona Kagoma akikipiga pamoja na kina Debra pamoja na Mpanzu na wengine.